Hukumu zake hazichunguziki, hekima yake haitafutikani, maarifa yake yako juu sana. Njia zake si njia za wanadamu, mawazo yake si mawazo yetu. Ni mwingi wa rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, hughairi mabaya, hatulipi sawa na matendo yetu, bali huturehemu kwa rehema nyingi na kutuponya na magonjwa yetu. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakusujudu, kwa sababu wewe ni Mungu. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeona huruma zako katikati yetu Mungu. Katika nyumba zetu tumeona, katika koo zetu tumeona, katika maisha yetu tumeona unavyotukumbatia kwa mbawa zako, unavyotuvisha na kutuvika kwa neema yetu ili utukufu wetu usionekane. Wala utulipi sawa na matendo yetu, unatuchukulia na kutuvumilia. Wewe ni Mungu, unatuosha na kututakasa kwa damu yako, unatupa heshima machoni pako na wanadamu pia, unatutunza na kutuhifadhi hai, unatulisha na kutuvisha. Mungu wetu, wewe ndio sababu ya uzima huu tulio nao, maana tuishi kwa mkate, bali kwa neno lako Mungu. Wewe ndio nguvu yetu nyakati hizi na tumaini letu la nyakati hizi. Wewe ni Mungu wa maisha yetu. Utukuzwe Mungu, uhimidiwe Mungu, usifiwe Mungu, utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa wanadamu waliowaridhia, wanadamu waliowachagua. Utukufu ni wako Mungu, ukuu ni wako Mungu, na heshima ni yako Mungu. Unastahili wewe Mungu. Jesus. Hallelujah. Oh God. Wewe ni Mungu. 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 Oh, wewe ni Mungu.
Ni kinywaji cha Roho. Yesu ni mlango wa kondoo, ni mchungaji mwema. Yesu Kristo. O pasiko ramasaya riko payando bosia rono sakabayata rata satoboya ripamboyo basiato riko pasakaba rando bosiata bayando ipiribobosiko parakasaboya raikonsabo itapayando ratakasa ripayabosi rondo yabosa itapayato rakasa itayabo parato raito etaka itabaya Kuliko siku elfu nje ya Mungu. Siku moja kwa Bwana ni bora kuliko siku elfu na shetani. Akasema, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri. Akasema Daudi, ingelitosha yeye kuwa bawabu katika nyumba ya Bwana. Alifurahi walipomwambia na twende nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie hapa ndio TAG Magomeni, All Nations Christian Center, nyumba ya watu wote, nyumba ya mikate. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Nafurahi kuwaona tena. Mungu awabariki. Neema ya Mungu ipo pamoja na kanisa hili. Kuna uwepo wa Bwana mzito sana hapa leo. Nilikuwa nikipata shida hata kupanda kwenye madhabahu kwa sababu kuna uwepo wa Bwana mzito sana, na ningeliweza tu kuingia moja kwa moja kuwaombea watu, lakini tunahitaji kusikiliza neno. Ila tayari uwepo wa Bwana uko hapa mwingi sana, na leo mtu mmoja ataenda kuponywa HIV katika jina la Yesu. Kama unaamini, pokea katika jina la Bwana Yesu. Tunaanza maombi kesho. Matangazo yametujia vizuri sana na mzee wa kanisa ameelezea kwa ufasaha, kwa uzito wote. Sina sababu ya kurudi huko, lakini niweke tu mkazo juu ya wiki hii na ratiba ya mwezi huu kwamba tunaenda kuanza maombi ya Daniel kuanzia kesho. Ni maombi ya masaa 12. Maana yake unaacha milo miwili, unachagua mlo mmoja. Wewe una hiari kuchukua mlo wa asubuhi au wa mchana au wa jioni. Tutakuwa tunakutana hapa mara mbili kwa siku. Ibada yetu ya kwanza itakuwa saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Ibada yetu ya pili ni saa 10 jioni mpaka saa 12:30 kwenda kwenye saa 1 jioni. Ibada yetu ya pili ni saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku jioni. Wewe na wengine wote wanaoamini nguvu ya maombi wanakaribishwa. Wakaribishe marafiki, ndugu, jamaa. Tutakuwa na wakati mzuri kwa sababu tunaamini katika maombi, na maombi ya awamu hii yatakuwa ni yale ambayo kuyafikia yasiyofikiwa. Ni maombi yanaenda kutupa kibali. Sema kibali. Tunaenda kupokea kibali katika nyanja zote, iwe ni kimwili, iwe ni kiroho, iwe ni huduma, iwe ni kiuchumi, iwe ni elimu, iwe ni ndoa, iwe ni afya, iwe ni fedha. Tunaenda kupokea kibali kutoka kwa Bwana. Kile tunachohitaji tu ni kibali cha Bwana. Akishakupatia, milango huwa inafunguka yenyewe, madirisha huwa yanafunguka yenyewe, na hazina iliyositirika huwa inakuja yenyewe, uzima na afya huwa inakuja yenyewe. Oh, Biblia inasema baraka zitakuja zenyewe, yaani shangwe, furaha zitatafutana kumtafuta mwenye haki. Mwezi huu furaha, amani zitakutafuta, baraka na uzima zitakimbizana kukutafuta. Nani awahi? Kuna mmoja atawahi. Naomba Mungu awahi wote katika jina la Yesu. Hallelujah. God is good. Sema pamoja nami, Mungu ni mwema.
Basi usikose. Wakati tukitoka kwenye maombi yale ya alfajiri, kwa kuwa tutakuwa na muda wa kutosha hapa katikati, ndio tutakuwa na huduma ya ushuhudiaji, lakini itafanyika tofauti kidogo. Itakuwa ni ushuhudiaji wa kanisa lote, tunashuhudia eneo moja moja. Tutazifikia zoni zote ndani ya hizo siku 21, lakini tutakuwa tukishuhudia eneo moja moja kwa pamoja, kwa sababu tuna hizi portable speakers za kutosha. Basi tunagawa vikundi, tukianza na Mapipa labda siku mbili, tunaenda zoni ya Mikumi siku mbili, hivyo hivyo tutazifikia zoni zote, lakini tutaenda kwa pamoja safari hii. Sio kila zoni peke yake, tutaenda kwa pamoja. Ikifika zoni ya wapi huko, hata tulioko huko tunakuja huko kuungana na ninyi, lakini na nyinyi mlikuwa mje kwanza kuungana na sisi. Amina. Tutakuwa tukiomba na huko tunavuna, na Mungu ataikimbiza mauti. Sikiliza, ukitaka mauti ikimbie, fanya kazi ya Mungu. Dhiki itakimbia, magonjwa yatakimbia, na kifo kitakimbia chenyewe kwa mtu anayefanya kazi ya Mungu. Wewe fanya kazi ya Mungu, kifo, machafu na mambo maovu yanakimbia yenyewe, yanakuacha mwenye haki wa Bwana. Sasa mwezi huu kila kisicho cha Mungu tunakitaka kikimbie chenyewe, sisi pamoja na Bwana. Uko tayari? Uko tayari? Shangilie tena Yesu. Ninajua tuna wageni wengi hapa kwa sababu ya ile huduma nzuri iliyofanywa na zoni zetu, kila mmoja kwa sehemu yake. Nimetiwa moyo sana na jinsi ambavyo tumekubali kuifanya kazi ya Mungu kwa hiari tena kupenda. Habari nilizozipata zinatia moyo na matokeo naweza kuyaona kwa macho. Sasa hivi ibada yetu ya kwanza inakaribia kujaa. Tunaamini kufikia Disemba tutajaza ibada zote na kule juu. Malengo yatafikiwa na kupitiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tuna wageni wengi. Niombe tu wageni wote ambao wamekuja kushiriki ibada na sisi, na wale ambao wamehubiriwa na kushuhudiwa kwenye zoni zetu na wamekuja hapa, wote naomba tusimame ili tuweze kumrudishia Mungu makofi ya shangwe. Naomba wageni wote mahali mlipo tusimame, na wale ambao wameshuhudiwa na wamealikwa na wako hapa, simama tu mahali ulipo ili Mungu apokee utukufu, Yesu apokee heshima. Jamani, unaweza kuona watu hawa wazuri, tumpe Yesu makofi mengi ya haleluya. Mungu ni mzuri. Basi naomba uchukue kipeperushi. Mashemasi wanakupa kipeperushi, chukua hiyo karatasi wanayokupatia mashemasi. Na baada ya ibada hii, niombe usifanye haraka kuondoka. Tungependa tuwe na dakika chache tu na wewe. Tumeandaa soda na maji kwa ajili yako, lakini zaidi sana tufahamiane, wewe ni nani, unatoka wapi, na ungependa kanisa lishiriki nini kwa habari yako. Je, unahitaji maombi? Una mahitaji ya kiroho? Unahitaji ushauri? Basi utapewa msaada huo leo. Kwa hiyo baada ya ibada hii usifanye haraka kuondoka, tubaki hapa na mashemasi na wachungaji watatusaidia. Mungu awabariki. Naomba mketi, tumshangilie tena Bwana kwa makofi mazuri. Na kama itatokea mtu amekaa kwa shida kule nyuma, bado nafasi iko huku mbele, unaweza ukaja ukakaa viti vya mbele, usiogope, vimetengwa kwa ajili ya watu waendao mbinguni. Kwa hiyo uwe na amani na Mungu akubariki. Fomu zetu kwa ajili ya kujisajili na kwaya na vikundi vya uimbaji zimekamilika. Kwa hiyo niombe viongozi wote wa kwaya zetu na vikundi vile vya uimbaji muende kuchukua fomu zenu ofisi ya mchungaji. Chukua fomu za kutosha, alafu wagawie waimbaji wako wote, yaani pamoja na wewe mwenyewe kiongozi uwe na ya kwako, na kila mmoja aanze kujaza, apitishe maeneo yote yanatakiwa ipite. Itakuwa ipite kwa kiongozi wa idara, itakuwa ipite kwa shemasi wako, itapita pia kwa uongozi mkuu wa kanisa. Fanya hivyo ndani ya mwezi huu.
Jaza hiyo fomu, ipitishe maeneo inatakiwa ipite, ili turudie ofisini, alafu tupange kuijadili mwezi wa 10. Ni wale tu ambao watakuwa wamejaza fomu na kurudisha ndio wataimba. Kwa hiyo usije ukasema mimi sihitaji, maana mimi kwanza sio mgeni, mimi sina tatizo lolote, mimi ni mtu wa siku nyingi. Hii sio kwa ajili ya wageni, ni kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Tunataka tutunze hizi rekodi kwenye database ya kanisa, yaani tuwe na taarifa zako wewe uliye mhudumu kwenye kompyuta yetu ya kanisa, ili wakati wowote tukihitaji taarifa zako au mahali pengine wakikuhitaji, tuwe na ujasiri wa kuwapatia taarifa zako kwa haraka. Kwa hiyo niombe fomu hii sio kwa ajili ya wageni, ni kwa ajili ya kila mwenye huduma ya uimbaji. Na tumesema hiki ni kipindi cha neema. Kwa hiyo hata yule anataka kujiunga atajaza hiyo fomu ndani ya mwezi huu wa 9, alafu tutazipitia. Wale ambao watakuwa wamerudisha fomu kwa wakati ndio watakaosimama kuimba mwezi wa 10. Sasa usichukulie mzaha, nikuombe utupe ushirikiano ili taarifa zako ziwepo kwenye database ya kanisa. Wapendwa, hasa wale wahudumu, nimeeleweka vizuri. Ni vizuri kuishi kwa utaratibu. Baada ya kusema hayo, sasa niende kwenye neno la Mungu. Naamini Mungu atanipa tu kutumia muda uliopo niongee machache kukuandaa kwa ajili ya semina inayoanza kesho. Naenda kuzungumza kwa habari ya maombi, na nimependa kuweka kichwa cha ujumbe cha mafundisho yangu na mahubiri yangu, mbinu au kanuni za maombi ya Daniel. Kanuni za maombi ya Daniel. Tuna siku 21 za maombi kuanzia kesho. Maana yake itakuwa na majuma matatu. Na wale wana maombi na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba aliyeomba siku 21 au majuma matatu ni Nabii Daniel. Kwa hiyo hatukosei tunapoita maombi haya ni maombi ya Daniel, kwa sababu ni ya siku 21. Na maombi ya Daniel yalikuwa maombi magumu sana, yalikuwa ni maombi mepesi tu. Kwa hiyo tumekushauri uache milo miwili, ule uwe na mlo mmoja. Haya ni maombi mepesi. Lakini tunapoendelea huko mbele, tutakuwa tukielekezana hatua kwa hatua. Ndani ya mwezi huo tutakuwa na semina pia za vijana na mabinti. Tutakuwa na semina za wanandoa. Wanandoa watakuwa na wakati mzuri wa kujifunza na kutoka faragha kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya ndoa zao. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa baraka sana kwa kanisa letu, na unaambatana na mambo mengi mazuri. Sio mwezi wa kukosa. Na kama ulikuwa na safari mwezi huu, niombe tu uiahirishe, maana huu ni mwezi wa kupokea na kuyafikia yasiyofikiwa katika jina la Yesu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo nisome kutoka kitabu cha Nabii Daniel sura yake ya 6 na mlango wa 10. Daniel 6 mstari wa 10, kichwa cha somo kanuni za maombi ya Daniel. Andiko kuu la somo ni Daniel 6 mstari wa 10. Nasoma kama ilivyoandikwa kwenye Biblia Takatifu. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mungu na alibariki neno lake. Kwa andiko hili utangulizi. Kwa andiko hili tunapata kugundua au kujua kwamba Daniel